Mimi nimepita juzi jioni na jana nikafikiri mtakuwa mmemaliza, matokeo yake leo watu wamekufa. Hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali. Chalinze nani alifanya?
Chalinze yuko ni mwenzangu, sio sisi.
Ni mwenzako, sio wewe.
Sio sisi.
Wewe ajali zile nne hukujifunza?
Tulijifunza na si kwamba tukuweka alama kabisa hapa mheshimiwa. Mheshimiwa, alama zilikuwepo.
Ndogo sana mmeweka hapa karibu, mashimo haya yote mmechimba afu mmeweka karibu. Sikubaliani. Wale waliochimba, huyu mwenyewe mkandarasi, wamesababisha kifo cha hawa watu. Lazima tufutoe somo. Wewe ni rafiki yangu, lakini kwa hili hapana. Kamateni wewe. Mweke ndani na wote wanaohusika na waliochimba wenyewe, wale wa vibarua wake wote weka ndani. Mimi niko tayari kabisa kuwa responsible. Haiwezekani watu wakafa alafu maisha yanaendelea kama kawaida wakati wanaosababisha hawa. Nataka mchukue hatua liwe fundisho hata kwa watu wengine. Na hii ni kwa nchi nzima. Na hii ni kwa nchi nzima. Hatuwezi kubali. Unafanya kazi ya ukandarasi ni lazima uchukue hatua za kuweka alama kuzuia. Lakini na TANROADS, na mimi nina maneno na nyie. Hamwasimamii vizuri wakandarasi wenu, wanasababisha ajali nyingi.
Majira saa 2:30 usiku, ajali iliyohusisha basi la abiria pamoja na lori kama linavyoonekana kwenye tukio. Katika ajali hiyo kulikuwa kuna majeruhi wanne, watatu walikuwa kwenye basi lakini mmoja alikuwa kwenye lori. Lakini kwa bahati mbaya usiku wa kuamkia leo majeruhi huyo mmoja amefariki, kwa maana utingo wa lori alifariki. Kwa ujumla waliofariki katika ajali zote mbili ni watu watatu, maana wawili walikuwa kwenye pikipiki lakini mmoja ni utingo wa lori.
Mimi nimetoka pale, nimekuja kufika hapa, kaona gari ya basi imetoka pale kwa laini yangu hapa. Yaani kakaa hapo nikaweka double hazard. Yule mwenye basi anakuja hapa anakuta ile shimo, imekuwa shimo kale. Yeye mwenyewe anachikosea, anaingia tairi ya nyuma imeingia kwa nani? Kwa shimo. Gari inakuja, yani kanigonga hapa. Mimi nikageuza gari, gari kafanya mambo hii. Tandiboy wangu ameisha kufa, lakini mimi ni mzima, lakini nani hapa ndio na shida.